Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya michezo mingine ya jana raundi 14 kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Ruvu Shooting, mara baada ya Yanga kupata ushindi wa bao 2-1, tumeona msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania umeweza kubadilika. Msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania hadi raundi ya 14 unasoma hivi: Yanga Sports Club wameshikilia namba moja wakiwa wamecheza michezo 14 lakini pia na jumla ya alama 34. Lakini pia timu ya pili ni Azam FC, wao wamecheza michezo 13 na jumla ya alama 26, huku pia timu ya tatu ni Simba Sports Club wamecheza michezo 11 na jumla ya alama 23. Timu ya nne ni Ruvu Shooting FC ambao jana walikubali kichapo cha bao 2-1 dhidi ya Yanga, wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 23 wakilingana na Simba, tofauti yao ni magoli. Timu ya tano ni KMC FC wamecheza michezo 12 na jumla ya alama 21, huku pia timu ya sita ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 13 na jumla ya alama 20. Timu ya saba ni Tanzania Prison FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 19, huku pia timu ya 18 ni Biashara United FC wamecheza michezo 13 na jumla ya alama 19. Biashara na Tanzania Prison wanatofautiana magoli, wote wana jumla ya alama 19. Huku pia timu ya tisa ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 18. Huku pia timu ya 10 ni Coastal Union FC wagosi wa kaya wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 17. Timu ya 11 ni Gwambina FC wamecheza michezo 12 na jumla ya alama 16. Huku pia timu ya 12 ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 13 na jumla ya alama 16. Timu ya 13 ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 14 na jumla alama 16. Ukiangalia hapa timu tatu Gwambina, Dodoma Jiji na Mtibwa Sugar wote wana jumla ya alama 16, tofauti yao ni magoli. Timu ya 14 ni Namungo FC wamecheza michezo 11 na jumla ya alama 15. Pia timu ya 15 ni Mbeya City FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 12. Timu ya 16 ni JKT Tanzania FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 11. Huku pia niseme kwamba timu ya 17 ni Mwadui FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 10. Timu ya 18, timu ambayo iko mkiani ni EFFC ambao wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 7. Hadi raundi ya nne, baadhi ya michezo ambayo imechezwa ni michezo jumla michezo 119, michezo ya ushindi 85 na michezo ya kudraw 34, michezo ya kuruzi 85, huku pia jumla ya alama ni alama 289. Je, unazungumziaje msimamo kama unavyosema hivyo, lakini pia na ushindi wa Yanga wa kila mechi, lakini pia na namba moja ambayo Yanga wameshikilia hadi hivi sasa, unahisi mwaka huu wa 2020 utaisha Yanga wakiendelea kushikilia namba moja au kuna mageuzi na mapinduzi ambayo yatatokea kwa mwezi huu wa 12? Share maoni yako kwenye comment section, tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.